Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kwa jina la Yesu. Leo natamani tujifunze kuhusiana na somo linaitwa ushindi jangwani. Ushindi jangwani ni haki yako wewe kama Mkristo. Jangwani ni mahali ambapo pakame, ni mahali ambapo pakavu, ni mahali ambapo ni majaribu, ni mahali ambapo unapitia shida, unapitia matatizo. Ni kwenye tanuru ya magumu ambapo Mungu huwa mara nyingi anawapitisha watu wake kwa ajili ya kuwatengeneza, kwa ajili ya kuwakuza na kwa ajili ya kuwapeleka viwango vingine. Ukisoma katika Isaya 51 mstari wa 3, Biblia inasema, maana Bwana ameufariji Sayuni, amepafariji mahali pake palipokuwa ukiwa, amefanya jangwa lake kuwa kama bustani ya Edeni, na nyika yake kama bustani ya Bwana. Furaha na kicheko zitaonekana ndani yake, kushukuru na sauti ya kuimba. Ukisoma maandiko haya utagundua kwamba Biblia inavyosema kwamba Bwana ameufariji Sayuni, Sayuni inasimama kwa niaba ya mtoto wa Mungu. Kwa hiyo anaposema Bwana ameufariji Sayuni, inamaanisha kwamba Mungu amemfariji mtoto wake mwenyewe. Kwa hiyo unaweza kuwa umeokoka, unaweza kuwa ni mtoto wa Mungu kabisa, lakini Mungu akaruhusu ukapitia shida, ukapitia adha, ukapitia majaribu. Lakini pamoja na hayo yote, shauku ya Mungu ni kukutoa kwenye hayo majaribu, na ana shauku kubwa ya kukutoa kwenye shida yoyote unayopitia. Usije ukashangaa kwa nini Mungu anakuruhusu kupita kwenye majaribu. Ukisoma katika Ayubu utagundua kwamba Ayubu alikuwa ni mtu mkamilifu. Biblia inasema alikuwa ni mcha Mungu, mtu aliyekuwa ameepukana na uovu. Lakini pamoja na hayo yote, Mungu aliruhusu Ayubu apite kwenye matatizo, apite kwenye majaribu. Ukisoma pia habari za kina Paulo na Petro, Mungu aliruhusu akawekwa gerezani. Mungu aliwaruhusu akina Shadrach, Meshach na Abednego wakapita kwenye tanuru la moto. Lakini Mungu alikuwa na makusudi. Kwa hiyo wewe kama mtoto wa Mungu unapopita kwenye majaribu, unapopita kwenye magumu, tambua kwamba Mungu anakupenda. Si kwamba Mungu amekuacha ufie kwenye majaribu. Si kwamba Mungu hakupendi. Mungu anatamani kukutoa kwenye hiyo hali ya unayopitia, na shauku yake ni kubwa zaidi. Lakini fokasi yake kubwa, anatamani moyo wako umgeukie yeye, na shauku yake kubwa anatamani akusogeze karibu na yeye ili asikupoteze. Lakini kumbuka kwamba kila jambo na wakati wake. Ukisoma kwenye Mhubiri 3 mstari wa 1 inasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kumbuka kwamba Mungu anaruhusu jambo kwa wakati wake. Kwa hiyo kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna. Katika Mhubiri 3 mstari wa 1 Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupooza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Ni wakati. Kwa hiyo unaweza ukawa unapita kwenye jaribu kwa sababu Mungu ameruhusu kwa wakati huo. Kumbuka Shadrach, Meshach na Abednego walitupwa kwenye tanuru wakalo moto, tena tanuru ambalo lilikuwa limechochewa mara 7. Lakini Mungu alipokuja kuwatoa, kulitokea utukufu mkubwa baada ya wao kutoka kwenye tanuru la moto. Utagundua kwamba mfalme alitangaza katika Babeli nzima kwamba watu wote wamwabudu Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Kwa siku ya leo nataka nizungumze vitu vitano ambavyo vinaweza vikakuwezesha, vikakusaidia kuvuka unapokuwa jangwani, unapopita kwenye hali yoyote ngumu, unapopita kwenye magumu. Kuna mambo matano ambayo Mungu amenipa siku ya leo nizungumze na wewe ili aweze kukuvusha unapokuwa jangwani. Jambo la kwanza, elewa msimu unaopitia. Tambua unapita msimu wa aina gani. Ukitambua unapita msimu wa aina gani, itakusaidia kuwa na mwitikio sahihi katika huo msimu unaopitia. Kumbuka kuna kusudi kwenye huo msimu unaopitia. Kwa hiyo tafuta kujua kusudi la Mungu katika msimu huo. Kumbuka wana wa Israeli walipokuwa wanapita jangwani, ng'ambo ya jangwani kulikuwa na nchi ya ahadi.
Mbele ya jangwani kulikuwa na nchi iliyojaa maziwa na asali. Kwa hiyo Mungu kusudi lake lilikuwa ni kuwavusha jangwani. Lakini ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 2 utaona pale kuna sababu ya Mungu kuwapitisha jangwani. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 2, Biblia inasema, nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Utagundua hapa kwamba Mungu amesema kabisa sababu ya kuwapitisha wana wa Israeli jangwani. Jambo la kwanza anasema kwanza ili awatweze, yani ili awashushe, ili awanyenyekeshe. Lakini jambo la pili, ili kujaribu kuyajua yaliyomo moyoni mwao. Na jambo la tatu, ili apate kujua kama wanazishika amri zake. Kwa hiyo kulikuwa na kusudi la Mungu kuwapitisha jangwani. Kumbuka, ukishagundua kusudi la wewe kupita jangwani, badala ya kulalamika na kulaumu, utajikuta unamshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kwa sababu mapenzi yake ni mema kwetu. Jambo la pili ambalo litakusaidia kuvuka jangwani, kumbuka kwamba Mungu amekupitisha jangwani si kukuacha au kukutupa huko. Nia yake sio kukuacha. Kumbuka katika Waebrania anasema kwamba sitakupungukia wala sitakuacha kabisa. Hata ukiwa jangwani Mungu atakuwa pamoja na wewe. Nia yake si kukuacha wala si kukutupa huko jangwani. Ukisoma katika Isaya 43 mstari wa 2, Biblia inasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Anasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe. Kwa maana yake hata katika maji mengi, hata katika moto atapita pamoja na wewe, hata kuacha wala hata kupungukia. Kwa unapopita jangwani usikate tamaa wala usitoe tumaini lako kwa Mungu. Kumbuka Mungu yuko pamoja na wewe. Endelea kumng'ang'ania, endelea kumtumaini. Na jambo la tatu, kumbuka kwamba jangwani si mahali pa kushindwa, hasa ukimtumaini Mungu. Wana wa Israeli walipokuwa wanapita jangwani, Mungu aliwashindia vita nyingi sana walipokuwa jangwani. Aliwashindia vita dhidi ya Waamori, aliwashindia vita dhidi ya Wamidian, aliwashindia vita dhidi ya watu wa Bashan. Ukisoma katika Hesabu 21, ukasoma Hesabu 31 utaona hizo habari. Kwa Mungu anapokupitisha jangwani, lakini anakupa neema pia ya kushinda vita nyingi. Ninakuombea siku ya leo, Mungu akushindie vita vyako. Mungu apigane kwa niaba yako. Mungu asimame upande wako wala asikuache, na akakushindie vita vyote vitakavyoinuka mbele yako, kwa sababu Mungu ameahidi. Yeye ni Mungu wala si mwanadamu, na kamwe hawezi kusema uongo. Sababu ya nne ni kwamba Mungu anajua njia anayotupeleka. Kwa sababu anajua njia anayotupeleka, tunaweza kumwamini kabisa. Ukisoma katika Ayubu 23 mstari wa 10, Ayubu anasema, lakini yeye aijua njia niendayo, akiisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Kwa hiyo Mungu alikuwa anajua njia ambayo alikuwa anampitisha Ayubu. Tunatakiwa tukubali na tuheshimu uongozi wa Mungu. Tukubali mapenzi yake. Tuamini kwamba Mungu anajua njia anayotupeleka na njia yake ni njema. Biblia inasema kwamba anatuwazia mawazo mema, kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Mungu hawezi kukuacha akakutupa, akakuacha unapita jangwani peke yako. Mawazo yake ni mema na mapenzi yake kwako ni mema. Kujua tu kwamba atakuvusha. Lakini jambo la mwisho, unapopita jangwani usikubali majaribu yakakutoa kwa Mungu. Usikubali ukamwacha Mungu kwa sababu ya majaribu, kwa sababu ya dhiki, kwa sababu ya adha. Usikubali kumwacha Mungu. Usikubali kuacha ibada. Usikubali kuacha maombi. Usikubali kuacha kumpenda Mungu. Endelea kumshikilia Mungu, endelea kumtumaini Mungu, endelea kwenda ibadani, endelea kusali, kwa sababu Mungu pekee ndiyo tumaini lako, na Mungu ndiye anaweza kukuvusha hapo unapopitia. Kwa hiyo ushindi jangwani ni haki yako, na Mungu atakusaidia katika jina la Yesu. Amen.